Nafasi hii kumkaribisha mwalimu wetu wa kipindi cha afya ili aweze kutuchukua katika jinsi tunavyopaswa kutunza miili yetu. Kwa hivyo kabla mtumishi wa Mungu hajasimama na kusema nasi, naomba tunyenyekee kwa ombi. Tufunge macho tupate ombi. Baba na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umekubali tuweze kuwa hapa siku hii ya leo na masaa haya kwa utukufu wa jina lako. Mtumishi wako anaposimama kunena nasi kwa ajili ya kutuelekeza jinsi ambavyo tunavyopaswa kutunza miili yetu kwa njia ya lishe. Baba, mtumie kama chombo ili jina lako litukuzwe, nasi Baba ufungue moyo wetu ili lolote ambalo atakalotufundisha kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu, Baba, tulipokea kwa utukufu wa jina lako. Tumeomba hili katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba, amen. Karibu sana mtumishi.
Amina. Okay, asante. Tunashukuru. Ni kipindi kingine ambacho ni kipindi cha kujifunza afya, na afya zetu ni za muhimu sana mbele za Mwenyezi Mungu. Asanteni wanakwaya. Ninashukuru sana kwa ajili ya wanakwaya, asanteni kwa nyimbo nzuri. Mungu awabariki, wazidishie neema zake. Asante mwalimu wa familia, ninashukuru kwa ajili ya mafundisho. Nashukuru wote ambao wanahusika kufanikisha mkutano. Asanteni kwa ajili ya kuja kwenye mkutano, maana pasipo ninyi kuja kusikiliza hatutapata nguvu hata ya kusimama kuongea. Kwa hivyo tunafurahi tukiwaona umekuja ili tuweze kushirikiana pamoja katika mafundisho haya. Hata ingawa kuna wale ambao wanasikiza kutoka kwa mbali, lakini wale ambao wanakaribia kwa ajili ya kusikiza watasikia zaidi na wataelewa zaidi kuliko wale walioko kule mbali. Maana walioko kule mbali wanaweza pata matatizo ambayo itawasumbua hapa na pale. Jambo litokee hivi, aache kusikiza. Lakini ukiwa karibu utasikiza kwa makini na kisha utafaidika na utasaidika zaidi kuliko mtu mwingine aliye mbali. Kwa hivyo asanteni kwa kuja, Mungu awabariki sana. Ningependa tuweze kuomba tena ili kwamba tuweze kuendelea, maana ukisoma Timotheo wa kwanza 2 na mstari wake na wa kwanza, maandiko anasema kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya mambo yote. Kwa hivyo kabla ya kila jambo tunahitaji kuomba, na ndio maana nawaalika ili tuweze kuomba. Tunaomba. Baba mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi ambayo umetukirimia ili kwamba tuweze kuwa katika viwanja hivi na muda kama huu, ili kwamba tuweze kuangalia swala la kiafya. Bwana, zungumza pamoja nasi, tusaidie kuelewa katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Sasa mtumishi, tuliweza kuangalia pale jana ya kwamba kuna magonjwa kama mane niliyozungumzia, na tukiweza kuangalia kwa undani vile yanavyoingia katika mwili. Nikaanza na ugonjwa wa kwanza unaitwa hyperacidity, yaani asidi nyingi ambayo inachangia pakubwa watu kupatwa na kiungulia na kuchomwa na kiungulia. Kisha hicho kiungulia kinasababisha mtu kupatwa na vidonda vya tumbo, maana ile asidi inapokuwa nyingi inachoma ukuta wa tumbo lako ama utumbo mdogo, mahali ambapo tunaita duodenum. Kisha unapatwa na vidonda vya tumbo, kwa Kiingereza tunasema peptic ulcers. Wengine wanasema kuna stomach ulcers na kuna duodenal ulcers. Stomach ulcers zinapatikana kwa tumbo, nazo duodenal ulcers zinapatikana katika sehemu ambayo inaitwa duodenum kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa lugha ya Kiswahili ni sehemu ambayo inaanza katika utumbo mdogo. Vile utumbo mdogo unaenda, Wangikuyu wanasema mara, ni mara eh? Wanasema hivyo. Na hivyo unapopatwa na vidonda pale vitakusumbua sana, na vinavyokusumbua vile vidonda vinapoendelea kuwa na uchafu, ule uchafu unaalika bakteria. Zile bakteria zinapokuja zinapenda kukaa katika sehemu kandogo tu kanaitwa pylori. Sasa zile bakteria zikitulia pale, maana kuna uchafu na uchafu ule ni wa zile vidonda vya tumbo. Sasa zile bakteria zinapotulia pale, zile bakteria zinaitwa Helicobacter, na kwa sababu zinaitwa Helicobacter, sasa basi maana zinakaa mahali panaitwa pylori, ndio maana zinaitwa Helicobacter pylori.
Na wanasayansi ama madaktari wanatumia lugha rahisi tu ya kusema H. pylori. Natumai nimeeleweka. Sasa zile hiyo yote imesababishwa na kuletwa na asidi nyingi katika mwili wako. Kisha ile asidi nyingi inaweza sababisha na ili kwamba mwili wako uitishe kitu ambacho kinaitwa base kwa ajili ya kutuliza asidi. Na hivyo base ambayo ni mzuri ambayo inapatikana katika mwili wako inaitwa calcium. Calcium inapatikana kwa mifupa, na kwa sababu inapatikana katika mifupa, ile calcium itachukuliwa ili iletwe iweze kutuliza ile asidi nyingi ambayo iko katika mwili wako. Inapotuliza sasa, calcium inaanza kuisha katika mifupa yako, katika joint zako, na hivyo ile asidi inaendelea ama inaanza kuwa deposited ama inaanza kutupwa katika maeneo ya joints na mifupa yako. Sasa ile asidi ikiingia pale inakula, inaweza kula, angalia, ile asidi inaweza kula ile godoro ambayo inazuia mfupa na mfupa mwingine zisije zikanguzana. Kuna godoro fulani ambayo kwa Kiingereza tunaita cartilage, inapatikana katikati ya mfupa na mfupa mwingine, hapo kwa joint ama kwa kiungo unapata kuna hiyo godoro tunaita cartilage. Kisha kuna yale mafuta ambayo inasaidia na ili kwamba kuwe na lubrication, yaani viungo vya mwili wako viwe vinapata angalau mafuta mazuri ya kusaidia ili kwamba mifupa isikulane. Sasa haya mafuta ndio tunaita synovial fluid, na yale mafuta sasa, acid ikiwa nyingi katika mwili, ikienda katika viungo vya mwili wako inaweza sababisha kula ile mafuta na kumaliza na kudissolve hata ile cartilage inaisha. Ikiisha, mifupa yako na hii mifupa ile ambayo imekaribiana inanguzana, hasa wakati wa baridi. Utaona huu mfupa na huu kwa sababu ya baridi zitanguzana, zikinguzana kwa sababu ya contrasting ama contracting, zikinguzana zinakulana, hivyo unasikia uchungu sana, na hivyo hiyo joint inaweza fura. Sasa inaitwa joint inflammation, ndio tunaita kwa lugha ya kisayansi ama kwa lugha ya Kigiriki tunaita arthritis, yani arthritis. Majina mawili, arthritis ni kitu ambacho tunaita joint, then arthritis ni inflammation. Kwa hiyo tunaita joint inflammation, unapatwa na arthritis. Sasa arthritis Wagikuyu wanapenda kusema ni murimu wa heo. Murimu wa heo, wakati wanasema murimu wa heo, maana yake wanamaanisha ni ugonjwa wa baridi. Wakati wanasema ni ugonjwa wa baridi, si kwamba ni ugonjwa wa baridi, auletwi na baridi, ni vile ugonjwa ule unamlemea mtu wakati wa baridi. Maana wakati wa baridi ndio angalia mfupa kidole chako, hii mfupa na hii zinakaribiana na hivyo zinaguzana kwa sababu ya baridi. Baridi inafanya ile mifupa ikaribiane, ikikaribiana kwa sababu ya contracting ama hiyo contraction inafanya hii mfupa na hii zinguzane. Zikinguzana utasikia uchungu, hata utakuwa wakati unataka kufua nguo, ukishika maji baridi unasikia ni kama vidole vyako unasikia uchungu. Kwa hivyo si ugonjwa wa baridi, Wagikuyu waliita hivyo maana unalemea mtu wakati wa baridi, si kwamba unaitwa ugonjwa wa baridi. Sasa ule ugonjwa sasa pia tukasema unaletwa pia na asidi nyingi katika mwili wako, ndio inasababisha ili kwamba uweze kupatwa na arthritis. Alafu kisha tuliweza kusema ya kwamba leo tutaangalia matibabu ya magonjwa yale. Kwa hivyo mimi nitakuelekeza tu vile utafanya ili uweze angalau kupona kutoka katika ugonjwa ule, na kama utatilia maanani yale ambayo nitasema. Lakini kabla sijayasema, lazima kwanza uzingatie kuacha kile ambacho kinaongeza asidi nyingi katika mwili wako. Tuliangalia vitu kadhaa ambavyo vinachangia kuleta asidi nyingi katika mwili wako, na hivyo ukiachana navyo, ukirekebisha, kisha utumie madawa, utapona na unapona tena kabisa. Si mimi nakwambia nikiwa na ushahidi ya kwamba hata mimi nilikuwa na magonjwa matatu ambayo yalinisumbua. Ya kwanza iliitwa hemorrhoids. Sijui kama watu wanajua hemorrhoids. Hemorrhoids ni ugonjwa ambayo inapatikana katika ile sehemu yako ya kutoa ya kwenda choo ama haja kubwa, utapata ya kwamba kuna kitu wakati unaenda choo inafura. Ile imefura inafanya hata unasikia uchungu wakati unaenda choo, ndio tunaita hemorrhoids.
Unapata hiyo sehemu yako ya kwenda choo imefura. Hiyo ni ugonjwa moja nilikuwa nayo, nikapona. Ilinisababisha hata nimalize hata wiki moja kama sijaenda choo, lakini hatimaye nilipona, na nilijua jinsi gani nilifanya ili nipone, na sikutumia madawa za hospitali ndio nipone. Sisemi madawa ya hospitali ati ni mbaya, lakini namaanisha ya kwamba sana sana watu wengi, madaktari wengi wanapoenda hospitali, hata ukicheza wanaweza kukuwa na madawa. Kwa sababu gani? Wamefundishwa kufanya prescription ya madawa, hawajafundishwa kutibu ugonjwa kutokana na chanzo cha ugonjwa. Madaktari wengi ukienda kwake atakwambia hivi, unauma na kichwa anakuandikia ni kichwa kinauma, asema ni wapi kuna shida, kichwa kinauma, anaandika headache. Nini ingine kuna shida, unasema. Ukisha sema anakuambia enda upewe Brufen ama enda upewe Panadol ama enda upewe mara moja. Anajua ukimeza mara moja hivi pa kichwa inatulia. Sasa kisha tulia, inaweza kuwa kichwa kilikuwa kinauma kwa sababu ya tumbo iko na shida. Sasa ukimeza dawa umetuliza alarm ambayo ilikuwa nakwambia kuna matatizo katika mwili wako, lakini ile tatizo utashughulikia. Leo kuna watu wengi ambao wako kaburini kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya madawa ambao walitumia ya hospitali, kwa sababu daktari hakutaka kuelewa ugonjwa huu chanzo chake ni nini, na ili apone tunahitaji kufanya nini ili apone. Lakini badala ya hiyo akakuandikia madawa ukapewa, ukakunywa, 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 ikaathiri maini. Baada ya maini kuathirika, unarudi hospitali. Ukirudi hospitali, daktari utampata, upate mwingine akwambie, na huyu daktari mbona alikuandikia hii dawa? Uanze kusema huu sijui, akwambie sasa basi hii dawa alikuandikia ni mbaya, wacha tukuandikie dawa zingine, akuandikie zingine. Uende utumie hizo, utumie, utumie, kumbe pia maini inaendelea kuumia zaidi. Utumie, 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 kaburini inaendelea kukaribia. Sasa unapata ya kwamba yule daktari baadaye ukikuja kugundulika shida ilikuwa wapi, kumbe alikuwa anatibu ugonjwa si hiyo, alikuwa anatibu ingine. Maana yeye alikuwa anatibu symptom na huko jua. Na kwa sababu watu wengi wameamini daktari sana, si Mungu ameamini. Sasa katika hali hiyo anapata ya kwamba unaelekea kaburini pasipo kujua kwa haraka. Sasa mimi nataka nikueleze na utake, na kama ningekuwa na muda wa kutosha ningekusaidia kuelewa baadhi ya magonjwa lifestyle imeingia kwa mwili kwa njia gani. Wache kuumiza mwili wako na madawa mengi, usijue ni kwa nini, ni nini unafaa kutumia ili upone. Mtumishi, kwa hivyo kuna vitu tunafaa kuachana navyo. Kwanza tunahitaji kurekebisha. Yeremia, nipe Hosea. Hosea 6:1. Kuna mambo ambayo tunahitaji kurekebisha, yale ambayo tulikuwa tunaenda kinyume, na kisha baada ya kurekebisha tukitumia dawa tunapona. Sasa soma hiyo.
Inasema wale wao wanaostarehe katika Sayuni.
Unasoma wapi mtumishi? Hosea.
Hosea 6:1.
Haya.
Samahani, hiyo ni Amosi.
Unaona huko unasoma hapo. Nimeelewa tu, haujasoma hapa.
Hosea
Soma Hosea 6:1, ubarikiwe.
inasema
Haya. Njooni tumrudie Bwana.
njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua, naye atatuponya.
Safi. Naye atatuponya,
Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu.
atatufunga jeraha zetu. Tulia. Kwa hivyo maandiko anasema njooni tumrudie Bwana. Kwa hivyo mahali ambapo tulikosea tukaenda kinyume cha vile Bwana alivyotuelekeza katika hali ya ulaji, unywaji na mambo ambayo yanahusiana na miili yetu, basi tunahitaji kurekebisha, tumrudie Bwana. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kitabu cha Kutoka 15 na mstari wa 26. Kwa hiyo lazima tuzingatie yale ambayo tunakosea tuyarekebishe. Basi baada ya kurekebisha na kutumia madawa tunapona. 15:26 kitabu cha Kutoka inasema.
Inasema akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana
Twende. Akawaambia nini? Kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako
na kufanya
na ufanye yaliyoelekea mbele zake,
yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake
na ukubali kutega masikio usikie maagizo yake,
na kuzishika amri zake.
na ukubali kushika amri zake.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana
Mimi sitatia ndani yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
nikuponyaye.
Kwa hiyo Bwana anayetuponya kuna mambo ambayo anataka tuzingatie ili atuponye. Tusipozingatia hatutapona. Ndio maana Yesu alipokuwa anaponya mtu Alikuwa anamwambia enenda na usifanye dhambi tena. Zaburi 103 mstari wa 3. Zaburi 103 mstari wa 3. Bwana Yesu hata alipokuwa dunia hii, alipokuwa anaponya mtu alikuwa anamwambia enenda na usifanye dhambi tena. Kuna magonjwa, mara mingi magonjwa mengi yanapokuja yanakuja kwa sababu ya dhambi, na dhambi si kuvunja amri kumi peke yake, pia kuvunja sheria ambazo zinahusiana na mfumo wetu, mfumo wa mwili pia ni dhambi.
Kitabu cha Zaburi,
Ngoja kidogo, watu hawajanielewa. Unajua, there are laws governing our well-being. Yaani kuna sheria ambazo ni za asili, natural laws. Hata miti kuna sheria ambayo ni ya asili inatii, isipotii basi mti utakuwa na afya. Haujanielewa? Kwa mfano, mti ili mbegu imee, kwanza inahitaji kitu kinaitwa moisture, si ni kweli? Hiyo ni sheria ya asili, inahitaji moisture. Ukinyima moisture, hiyo mbegu itamea. Kitu ya pili inahitaji ni nini? Ni joto, warmth, inahitaji warmth. Kando na moisture inahitaji joto, inahitaji warmth. Hiyo ni kitu ya pili. Kitu ya tatu inahitaji hewa, inahitaji oxygen. Isipopata hivyo haitamea hiyo mbegu. Hiyo ni sheria za asili. Ndivyo ilivyo pia na miili yetu. Kuna sheria ambazo ndizo zinazoelekeza miili yetu. Tusipoenenda sawa na sheria hizo za asili, basi tutakuwa tunaumiza miili yetu. Basi hivyo tu. Kwa mfano, kama mwili unahitaji maji, ukikosa kuupea maji utaumia na baadaye utakuwa mgonjwa, utakimbizwa hospitali, utalazwa, utaanza kuongezwa maji, maana maji ya muhimu katika mwili. Kwa hivyo ni sheria za asili, lazima tusitii. Mtumishi, ukienda ukikosa kunywa maji ya kutosha, uishie kung'ojeka, ukimbizwe hospitali kuongezwa maji kule, na hatimaye ikiwezekana ukufie pale ukiongezwa maji, maana ni maji ulikosa kunywa ya kutosha. Mimi nakwambia mbele za Mungu utakuwa ni dhambi ulitenda ikakufanya wewe umekufa. Soma mtumishi,
kitabu Zaburi
Zaburi 103 mstari wa 3, mtumishi, inasema tangaza Bwana
inasema, akusamehe maovu yako yote,
Mungu, maandiko anasema akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote.
akuponye magonjwa yako yote.
Kwa hivyo kwanza Mungu anaanza na kukusamehe ili akuponye. Kwa hiyo anapokusamehe ndiye anakuletea uponyaji. Nawe hawezi kukusamehe kama hujakubali kutubu na kuachana na kile ambacho ulikuwa unaenda kinyume. Kwa mfano mtumishi, Methali 28:13.
Methali 28
Methali 28:13. Sasa ndio nirudi hapa nikuonyeshe vitu unafaa kuachana navyo kama unataka kupona hyperacidity, vidonda vya tumbo, H. pylori na hatimaye uweze kupona arthritis. Kama unataka kupona hayo magonjwa, kuna vitu unafaa kuachana navyo na kuna mambo unafaa kurekebisha.
inasema,
Nipe habari mtumishi.
kitabu cha Methali 23 mstari wa 28 mstari inasema, afichaye dhambi zake
28:13 mtumishi. 28. Maandiko yanasema afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
atafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Kwa hivyo hakuna mtu ambaye Mungu atamrehemu amsamehe asipokubali kutubu na kuacha dhambi zake. Kwa hivyo lazima tuungame dhambi zetu na kuachana navyo. Kwa hivyo tukiona kuna mahali ambapo tumekuwa tukikosea ikasababisha tukawa wagonjwa, tunahitaji turekebishe, kisha Mungu atatusamehe na atatuponya. Hivyo tu.
Amen.
Nipe fungu la mwisho ndio sasa nieleze vitu gani tunafaa kuachana navyo, kisha matibabu. Mtumishi, nipe kitabu cha Yeremia.
Na Yeremia
Sijui kama nitakuwa nimekosea nikisema Yeremia 46:11. Angalia kama ndio hiyo. Yeremia 46:11, mtumishi.
inasema, panda uende Gileadi
Mungu anasema panda uende Gileadi. Gileadi ni mlima mtakatifu wa Bwana, na mlima mtakatifu wa Bwana leo ni watu wake ama kanisa lake. Mungu anasema panda uende Gileadi
ukatoe zeri, e binti bikira wa Misri.
ukatoe nzeri. Nzeri kwa lugha ya Kiingereza tunasema balm, hiyo ni remedy. Soma.
Inasema unatumia dawa nyingi bure tu, upati kuponya kamwe.
Asante. Maandiko yanasema panda uende Gileadi. Huko Gileadi utapata balm, utapata nzeri, Utapata remedy. Unatumia dawa nyingi bure tu upate kupona. Leo kuna watu ambao wanatumia madawa nyingi na wapati msaada wa kupona, hawapati kupona, hawapati kupona. Sasa ni vitu gani tunafaa kurekebisha na kuachana navyo kwa ajili ya kupunguza asidi nyingi katika miili yetu ambayo inatuletea matatizo ya magonjwa kama mane? Nini tunafaa kuacha ili asidi ipungue katika miili yetu, ili asidi isilete vidonda vya tumbo, ili vidonda vya tumbo visije vikaleta kitu kinaitwa H. pylori, na ili ile asidi pia isije ikasababisha kuleta kitu ambacho kinaitwa arthritis ama joint inflammation. Tuko na aina kadhaa za arthritis, tuko na rheumatoid arthritis. Nataka tuweze kuangalia ni vitu gani tunafaa kuacha na kurekebisha. Cha kwanza tulisema asidi nyingi inaongezwa na kukasirika ovyo ovyo, kujisumbua kwa akili yako, kutokuwa tayari kusamehe na kuwa na chuki na watu. Hiyo inakusababisha kuletea asidi nyingi. Kwa hiyo kama unataka kurekebisha, rekebisha mambo ya kukasirika ovyo ovyo, rekebisha mambo ya kuwa na chuki, rekebisha mambo ya kuwa yaani hauko tayari kusamehe. Maana wakati haujasamehe hautakuwa na amani. Maana yule mtu ambaye hujamsamehe ukimwona hivi unasikia vibaya. Sasa hiyo kusikia vibaya, asidi inapanda. Hiyo ni ya kwanza, rekebisha. Kuwa tayari kusamehe. Hata Yesu anasema tuwasamehe, tuwasamehe. Ama hata ile maombi ya Baba yetu uliye mbinguni, tunasema utusamehe makosa yetu kama vile tunavyowasamehe wanaotukosea sisi. Kwa hiyo kama tunataka kusamehewa na Mungu, tunafaa hata sisi tuwe tayari kusamehe. Ukisoma Mathayo 6:14, maandiko yanasema tusipowasamehe watu makosa yao ambao wametukosea, na Baba yetu wa mbinguni atatusamehe. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na amani ndani ya mioyo yetu, tuwe tayari kusamehe. Nawe pia kama ni wewe umekosewa, hili hiyo jambo liondoke katika moyo wako, kuwa tayari kuomba msamaha. Kwa hiyo kuwa tayari kuomba msamaha na kuwa tayari kusamehe mtu amekukosea, hata awe ni mume wako, hata awe ni mke wako, kuwa tayari kusamehe ili uwe na amani ndani ya moyo wako. Point number 1. Point number 2. Point number 2. Point number 2. Tujihadhari na kula vyakula ovyo ovyo. Sisi si kuku na sisi ng'ombe na sisi mbuzi. Digestive system ya mwanadamu si sawa na ya kuku, na si sawa na ya kondoo, si sawa na ya ng'ombe, si sawa na ya mbuzi. Ndio maana Mungu hakuumba midomo yetu ikiangalia chini. Na vichwa vyetu vijaumbwa viangalie chini. Ili kufikiria mambo ya dunia na mambo ya chakula tu. Vichwa vyetu vimeumbwa vinaangalia hivi, ili akili zetu zifocus sana sana na mambo ya kiroho na mambo ya Mungu. Lakini mnyama yeye akiinama hivi, yeye anafikiria kukula tu. Sisi si wanyama. Kwa hivyo sisi si sawa na wanyama wengine. Sisi ni tofauti sana na wanyama wengine. Kuku mdomo yake inaangalia chini, yeye akikaa ni kwenda akikula kula tu. Ni kuchoka itamfanya atulie, apumzike kwa mti kwa sababu ya jua. Lakini kuku wakati wote utamwona anafanya nini? Anakula. Ng'ombe vivyo hivyo, kondoo vivyo hivyo, mbuzi vivyo hivyo. Atafika mahali aone ile chakula nimekula, acha nitulie mahali ili ianze kurudi, ninatafuna tena. Kwa hiyo mbuzi utamwona anatafuna wakati wote. Hata ng'ombe ni vivyo hivyo. Maana system yake usagaji wa chakula ni tofauti na mwanadamu. Kwa hivyo sisi wanadamu si watu wa kwenda tukikula kula ovyo ovyo. Wewe ukiamka asubuhi, kwanza watu wakiwa katika safari ndio wanakula ovyo ovyo kabisa. Unapata kwamba mtu aliamka asubuhi akapika breakfast akala. Inapofika ameingia kwa gari anaelekea Nairobi. Akifika hapa kwa senda, akipanda gari anashtukia kuna mtu anazunguka anauza tu mayai. Mayai, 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 mayai. Amenunua, anagonga gonga, anameza hiyo. Akiendaenda akifika kwa senda nyingine na pale mtu mwingine anatokea na sausage, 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 ananunua, anatafuna. Akiendaenda gari inaenda anasimama mahali, mtu wa miwa anakuja, miwa, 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 amechukua, ameanza kutafuna. Ndio maana unaona hata mtoto tunamkulisha mpaka anatapika kwa gari, tumbo inachafuka.
Na kwa sababu umezoea kula ovyo ovyo, tumbo inachafuka mpaka inafika mahali wewe ukipanda gari huwezi kosa kutapika. Kwa sababu gani? Ulichafua tumbo lako kwa kukula ovyo ovyo. Wachana mambo ya kula ovyo ovyo. Sisi si kuku. Waingereza wanajua ya kwamba, na hata sisi tunajua, maana tumesoma shuleni ya kwamba tunahitaji breakfast, lunch na supper. Vitu tatu tu, vyakula tatu main. Hizi zingine hatufai kukula. Huko kwingine tunafaa kuwa tunakunywa hasa maji na labda vinywaji ambavyo vina afya njema, unaona. Lakini si chakula. Katikati ya breakfast na lunch hufai kula chochote, hata kajugu hivi hufai kuweka kwa mdomo mpaka ifike lunch. Ikifika lunch, keti ukule ushibe. Hata kama ni jugu ulitaka kula, hiyo jugu nunua, beba mahali utaenda kuketi ule lunch, kula pamoja na jugu zako hapo. Ngojea masaa sapa ifike tena, kula tena vyakula tatu kwa siku. Lakini si lazima vyakula tatu kwa siku. Vyakula tatu kwa siku
Ni kwa mtu.
Asante. Kwa hiyo hiyo shughulikia betri. Kwa hiyo vyakula tatu kwa siku ni kwa watu ambao wanafanya kazi ngumu, ndio wanafaa kula vyakula tatu kwa siku. Lakini wale ambao wanafanya kazi ya akili, kazi ya kiofisi, hawafanyi kazi ngumu ya mikono, wanafaa kula vyakula mbili kwa siku, na kama watakula chakula cha tatu, wanafaa wakule matunda peke yake jioni. Watu hawajanielewa, lakini hiyo itakusaidia sana. Jioni kula matunda peke yake. Chakula ambacho unafaa kula kwa wingi na ukule kama mfalme anakula ni cha asubuhi. Chakula cha pili kuwa kingi ni cha mchana, ndio kinafaa kuwa kimepungua kidogo cha mchana. Kisha chakula cha jioni, aidha ukose kula ama ule matunda ama kiwe chakula chepesi cha jioni. Lakini wakati asubuhi unakula mandazi, leo tunafanya tofauti. Asubuhi unakula mkate wa buffalo na unakunywa chai, unaenda shughuli. Hiyo itakufanya ikifika saa 5 umesikia njaa tena, ama saa 4 utaitisha kitu kingine. Baada ya kufanya hivyo, ikifika saa 7 utakula tena. Hiyo utakuwa unaharibu tumbo. Nitakwambia kwa nini. Angalia, kula asubuhi ushibe, chakula ushibe kabisa. Ile ugali unabomoa usiku, bomoa asubuhi. Ile kideri unabomoa usiku, bomoa asubuhi. Ile chapati ya brown na maharagwe na minji na matunda, bomoa asubuhi. Wacha kubomoa usiku. Usiku ukibomoa chakula na uingie kulala, hicho chakula kitasiagwa chote, kitambaki kwa tumbo, kitaoza, kitaferment, kisha kitatengeneza asidi. Baada ya kutengeneza asidi, ukiamka asubuhi utasikia tumbo haitaki chakula, na hiyo au utasikia unataka kula. Utafanya nini? Utataka kitu moto kama chai ili uchome tumbo. Sasa utataka chakula. Ndio maana watu wengi hawako tayari kula asubuhi. Kwa sababu gani? Alibomoa ugali kubwa usiku akaingia kulala. Usikule chakula na uingie kulala. Hata wengine anaenda kumalizia, mpaka tunafundisha watoto tabia mbaya ya kwenda kumalizia chakula kwa kitanda, mpaka inasaulika kwa mdomo. Anaamka usiku wa manane anapata chakula iko kwa mdomo. Kwanza kama ilikuwa ni chapati ulipika jioni, sio chapati upike asubuhi ndio watoto wakule washibe. Unawaletea chakula ambacho ni kizuri, lakini jioni wakati hicho chakula kitawasaidia, kitawaletea madhara. Utapata mtoto amepatwa na shida ya kiungulia, amepatwa na shida ya kutapika, amepatwa na shida ya tumbo kujazana, amepatwa na kitu kinaitwa indigestion kwa sababu ya kubomoa chakula usiku na kuingia kulala. Sasa anaamka asubuhi unapata ni hewa tu anatoa. Kwanza usiku akiamka usiku wa manane unapata ni hewa anatoa mbaya, anasumbuka, kitu kinatoka tu kinanuka vibaya mpaka hatuwezi mkaribia. Ni kama ume experience kitu kama hiyo kwa sababu ya kula usiku. Kwa hiyo chakula cha usiku wachana nacho, na kama ikiwezekana, kama unafanya kazi ngumu, chakula cha jioni kula chakula rahisi, kula masaa 3 kabla ya kulala. Maana umesoma shuleni ukaelewa ya kwamba chakula kwa tumbo kinachukua masaa 3 kufika masaa 8. Chakula cha mimea, chakula cha kawaida kinachukua masaa 3 mpaka masaa 8 ndio kitoka kwa tumbo. Lakini chakula ambacho kinaitwa chakula cha wanyama kama nyama inachukua masaa 72 ili isiagwe.
Masaa 72 hizo ni siku tatu. Sasa hizo siku tatu, hiyo nyama ni kuweza itozea kwa tumbo. Hata wewe ni shahidi, ukiekelea nyama mahali imalize siku tatu, sitaanza kutoa madinyu, zile worms, naanza kutoa hizo worms. Zinatoka kwa nini? Maana imemaliza siku zaidi. Sasa ikiingia kwa tumbo ni hivyo tu, ndio utapatwa na minyoo nyingi, kwa sababu chakula kimeozea kwa tumbo, akinjasiako kile kimesiagwa ni kidogo, ndio kimeingia kwa mwili. Sasa ndio unaona tumbo inaanza kwenda hivi, inakuwa kubwa, minyoo imejazana, mafuta mabaya imejazana. Maana hiyo chakula ikiferment, ikitengeneza uchafu, hiyo uchafu inakuwa stored kwa mwili kama mafuta, mafuta mabaya ambayo inajazana kwa tumbo. Unapata tumbo yako badala ya kuwa flat inaenda hivi. So unafikiria ni kuendelea vizuri, unaendelea, kumbe ni matatizo unajiletea kwa mwili. Mwili wako unakuwa uniform. Sasa ili watu wanielewe, naomba niseme ya kwamba achana kula ovyo ovyo. Ile ya pili, point namba 2. Na wacha kula chakula cha jioni kabisa, unaingia kulala. Kula masaa mawili, kama unalala saa 4, chakula cha mwisho kula saa 1 ama saa 2. Na kama itawezekana kula matunda, maana matunda inahitaji masaa mawili ikuwe imeisha kwa tumbo. Haihitaji kusiagwa sana matunda. Kwa hiyo kila matunda ni sawa. Lakini ukila chakula kimepikwa, kula masaa 3 kabla ya kwenda kulala. Nitoke hapo. Point number 3. Point number 3. Wachana na vyakula vinaongeza asidi kama gani? Kama majani chai, kama kahawa, kama soda, kama vinywaji ambavyo tunavinywa kwa duka kama kwencha na vile vingine mnajua kama Prindeta. Nilisikia kuna kingine kinaitwa Prindeta. Hey, yani kinakumaliza. Prindeta, eh? Prindeta. Unajua Prindeta ni nini? Eh? Prindeta ni kama mnyama ambaye anakula wanyama wengine. Anakumaliza. Yaani hii kinywaji kinaitwa hivyo Prindeta. Sasa achana na vinywaji hivyo vya duka, tumia sharubati ya matunda ambayo ni natural. Wachana na sharubati ambazo zinauzwa kwa duka, kwenja, soda na vitu kama hivyo, wachana navyo. Wachana majani chai, wachana na kahawa, wachana na drink chocolate, wachana na kokoa. Ziko na stimulating ama stimulants ambazo ni caffeine na nicotine. Achana na tombako na aina zake zote, iwe ni ya kuweka kwa mapua, iwe ni ya kuweka kwa mdomo, iwe ni ya kuvuta kama sigara, wachana nazo. Achana na miraa, maana miraa iko na stimulant, inasimua hisia, inasimua misuli, wachana nao. Na inakufanya asidi mwago nyingi kwa tumbo, maana unakaa ukitafuna wakati wote, na utajua miraa si chakula, maana lazima uteme ndio ule chakula ndio urudi tena kula. Kwa hivyo si chakula, chana nayo. Majani chai si chakula, haiongezi protein, haiongezi minerals, haiongezi vitamins, haiongezi chochote kwa mwili, ni stimulant. Majani chai wachana nayo. Kahawa ni vivyo hivyo, haiongezi chochote kwa mwili, ni stimulant, inaleta msimuko wa mwili na damu inakimbia zaidi. Nitoke kwa hizo, achana na nyama kama unataka kupona. Ukipona, ukitaka kurudia nyama, unaweza rudia ndio ngojeke tena, ndio wachana nayo tena, ndio upone urudi tena, hivyo itakuwa sawa. Achana nyama. Kwa nini? Maana leo hakuna mtu anakula nyama vile Mungu alisema, na kwa sababu hakuna mtu anakula nyama vile Mungu alisema, ndio maana inawaletea matatizo. Wana wa Israeli hawakula nyama vile mnakula leo. Na kama tungekuwa tunakula nyama vile Mungu alisema katika neno lake na katika manabii wake na mitume wake, mimi nawaambia hakuna leo mtu angekuwa na matatizo ya shida ama magonjwa ya lifestyle kama cancer, arthritis, high blood pressure. Lakini kwa sababu tumekeuka vile Mungu alisema katika neno lake na kupitia manabii wake na mitume wake, ndio maana leo tuko na matatizo. Nyama hakuna mtu anakula vile Mungu alisema, hakuna hata mmoja. Nionyeshe mmoja anakula. Uchemshe nyama hivyo kabisa, hivyo mpaka iachane mifupa, utoe nyama wekelee juu ya makaa uchome, hiyo supu mwage. Hakuna mtu anafanya hivyo. Nionyeshe mmoja. Kwanza hiyo supu ndio anarudi kunywa, ambayo ni marufuku na ni mbaya kunywa. Sasa nitoke hapo, achana nyama, na kama lazima ukule basi pika vile Mungu alisema na ukule ikiwa hivyo vile Mungu alisema. Lakini ukila vile Mungu hakusema, mimi nakwambia matatizo inaanza pale. Na by the way, ukipika vile Mungu alisema haitakuwa tamu, haikui tamu.
Na pia utakuwa umeondoa ile utamu na utakuwa umeondoa ile uchafu ya nyama. Hiyo uchafu ya nyama ndio utamu yake. Sasa ukiondoa ile uchafu, utakuwa umeondoa matatizo kwa nyama, na utakuwa umeondoa pia utamu, na pia itapendeza sana, na utakuwa umeondoa hiyo addictive nini, hiyo kitu ambayo inafanya ukuwe addicted, utakuwa umeondoa. Kitu kingine ambayo unafaa kuachana nacho ni vyakula ambavyo vimekongolewa, sukari ya nduka ambayo imekuwa refined, unga ya chapati, ya ugali, mchele ya white ambayo imekongolewa, imetolewa hiyo ngozi ya juu, wachana nazo. Mahindi haifai kutolewa ngozi ya juu. Ngano ni vivyo hivyo. Kwa hiyo achana na hizo. Kula chapati ya brown, ya unga ya ata, ama usiage ngano. Osha ngano vizuri, kama iko na dawa, anika ikauke, enda usiage. Mahindi vivyo hivyo, osha, anika ikauke, enda usiage. Upike ugali na itakuwa na ugali tamu. Sasa tutoke hapo. Vitu kama maharagwe, weka kwa maji, ilale kwa maji, kisha kesho yake toa kwa maji, osha vizuri, weka kwa jiko ndio uondoe acid. Ndengu vivyo hivyo, na hizo nafaka ambazo ni ngumu ngumu, fanya hivyo, utaondoa acid na itakusumbua. Lakini usipofanya hivyo utakula maharagwe usikie kiungulia. Kwa hivyo natumai nimeeleweka. Sasa toke hapo, achana na vyakula ambavyo vimepigwa dawa na watu wakosa kungojea dawa ishe ndio itumike. Kwa mfano, watu wanapanda sukuma leo na madawa, na badala wangojee dawa imalize kazi yake kwa muda wa siku kama 15 ndio aanze kuchuna. Yeye ameanza kuchuna, amepiga leo, kesho kesho kutwa ameanza kutoa. Asante, barikiwa. Ameanza kutoa. Sasa anaanza, anaenda anauza. Ndio maana ukiona kasehemu ambapo unaishi na unaweza kuwa na mangunia, hata kama una kasehemu unaweza panda, utafuta ngunia, weka mchanga, panda sukuma zako, itakusaidia. Lakini kwa sababu mboga za kienyeji hazipigwi dawa, ni mzuri, enda ununue hizo, kula mboga za kienyeji. Hata ukiwa Mkisii na uko hapa, situmane mboga kutoka Kisii, sikuje na uzie watu na wewe ukule. Zikiisha unatumana zingine, unauzia watu na kula hivyo. Watu hawajanielewa, lakini mtanielewa baadaye. Sasa kula hivyo. La mwisho ambalo unahitaji kuzingatia, achana maziwa na mayai. Mayai iko na lot of cholesterol na itachangia wewe kukupeleka kaburini haraka. Mayai. Na kitu ambacho kinaitwa maziwa, maziwa pia ni kwa watoto wadogo, si kwa watu wazima. Nilifundisha jana, sitaki kurudia. Maziwa si kwa watu wazima, maana watu wazima wana enzyme ya kusiaga maziwa. Maziwa ikiingia kwa tumbo inaoza, inaganda. Ikiganda inakatika katika, kisha inarudi na kuchoma kama kiungulia, inatengeneza vidonda vya tumbo. Kwa hiyo jihadhari na maziwa. Maziwa kwa chai, iwe kwa kahawa, iwe ni fresh hivyo. Na watu wengi wanasema badala ya nikunywe fresh ili nisumbue, badala ya nifanye hivyo, wacha nikunywe ikiwa imeganda. Yaani nakunywa marurano. Kwa hiyo badala ya kugandie kwa tumbo, nasema badala ya igande kwa tumbo, wacha nini ikiwa imefanya nini? Imeganda. Kwani kuna tofauti? Ile iligandia kwa tumbo inaleta madhara zaidi, lakini umekunywa imeganda pia inaleta madhara. Hii imeganda. Maziwa ambayo imeganda imekuoza, imeoza. Ndio maana kuna bakteria ambazo zilifanya igande, zinaitwa fermentation bacteria, zinasaidia maziwa kuganda. Sasa wewe unakunywa maziwa tayari ikiwa imefanya nini? Imeganda. Kwa hiyo jihadhari na maziwa hata kama imeganda, achana nayo. Sijui marurano, sijui muruziki. Na unajua wakale wako afadhali. Unajua ni kwa nini? Wakale ile maziwa yao wanaweka makaa. Sasa makaa iko na uwezo wa kuabsorb kile kimbaya, inaondoa. Sasa ukinywa itakuletea madhara. So maziwa ya wakale ni haina madhara kuliko hii au wenye wanakunywa marurano. Marurano iko na madhara makubwa kuliko muruziki. Muruziki wanaweka makaa. Saa hii ukichukua chakula kimbaya ambacho kiko na sumu, weke makaa. Ile makaa yenye tunaita activated charcoal, ukiweka makaa hivi ndani, hiyo sumu inaisha. Ndio maana tunatumia makaa kutibu watu magonjwa ya tumbo. Kwa hiyo sasa niingie kwa dawa. Dawa ya kwanza kumaliza acid inaitwa activated charcoal. Tumishi wakitaka si wataitisha, ama akitaka kueleza vile inatengenezwa hiyo makaa inaitwa activated charcoal, si watasema. Ukienda Nairobi hata kwa chemistry inauzwa hiyo makaa, inauzwa hata kwa chemistry. Hata hospitali zile kubwa kubwa wako nayo.
Inaweza uzwa kama powder, inaweza uzwa kama capsules activated charcoal. Inasaidia hata kuchukua sumu ikiwa kwa tumbo, inasaidia kuchukua uchafu yote kwa tumbo, inatoa. Ukienda kwa choo inatoka, hiyo uchafu inatoka. Iko na uwezo wa kuokota hata gas kwa tumbo. Wakati unasikia gas imejaa tumbo, ukinywa makaa hiyo gas inaisha. Mimi nakuhakikishia saa hii ukiwa unaumwa na tumbo saa hii, mtu anaumwa na tumbo saa hii, niko naye kwa nyumba makaa, mimi siachangi. Nikiona mtu anaumwa na tumbo saa hii, nichukue kijiko, kesho nitakuja naye niwaonyeshe. Nichote kijiko moja niko maji nimkorogee nimpee akunywe. Dakika mbili tumbo inaacha kuuma. Hivyo tu, mbona ni tumbo ya chakula, sio ingine. Najua kuna ingine ya wanawake. Natumai amenielewa. Tumbo ya chakula ukinywa makaa hivi tumbo inaacha kuuma. Hiyo ni dawa ya kwanza. Dawa ya pili, mtumishi, dawa ya pili inaitwa sena. Sena hata huyu mtumishi alibeba. Kwa hivyo kesho tutakuja na kidogo tuonyeshe. Sena ni mmea tu inajulikana, inaitwa sena. Hiyo mmea inaitwa sena, inaitwaje mtumishi? Mwino kwa Kikuyu, kwa lugha ya Kikuyu wanaita mwino. Sasa hiyo sena inasaidia ili kwamba kama kuna uchafu mwingi katika tumbo lako, umekwama pale uchafu, umekosa kutoa kwa sababu ya kula vyakula refined nini, ukitumia sena, sena inasaidia kutoa hiyo uchafu. Kama ulikuwa na uchafu mwingi kwa tumbo, utasikia unasikia utaenda choo mara nyingi, utaenda choo mara nyingi, na utaenda choo utoe choo mpaka ufurahie. Kwa sababu gani? Uchafu mwingi ulikuwa kwa tumbo. Kwa hivyo sena inasaidia, na ikiwezekana kama una uchafu mwingi sana, inaweza kufanya uare ama uendeshe. Kwa lugha nyingine, ukiendesha utatoa uchafu yote iko kwa tumbo. Sasa hii itasaidia tumbo kusafika, na kisha kunywa maji mengi tumbo inakuwa safi. Ikisha kuwa safi sasa matatizo yameanza kuisha tumbo. Maana matatizo ni kwa sababu ya uchafu iliyo katika tumbo lako. Sena nitakuja nayo kesho nitaonyesha. Haya. Ndawa hiyo ni ndawa ya kuondoa, ya kusaidia hyperacidity, acid nyingi. Ndawa nyingine mtumishi ya acid inaitwa ile ulikuwa unaniambia inaitwaje? Ile inaitwa bicarbonate, bicarbonate soda. Mnajua bicarbonate? Bicarbonate soda hiyo inasaidia kutuliza acid, inasaidia. Na natural inasaidia. Kwa hiyo hiyo nyingine hiyo hatukubeba, lakini ukihitaji natumai iweze kukosekana hiyo. Hiyo pia inasaidia. Sasa nikuja kwa vidonda vya tumbo, nimetoka kwa hyperacidity. Nikuja kwa vidonda vya tumbo. Dawa ya vidonda vya tumbo baada ya kusafisha tumbo na hizo vitu nimesema, unajua ni nini? Ni kitu kinaitwa cayenne. Cayenne ni kale kapilipili kandogo. Mnakajua? Kale kakali. Kale karedi ako. Ako ni ndao. Tumbo itawasha lakini utakuwa unapona. Yaani hakuna dawa ya kidonda ambayo ukiweka kwa kidonda utasikia vizuri. Kwa hiyo hata vidonda vya tumbo vinahitaji dawa ambayo utasikia vizuri, lakini ukikaakaa itapona. Vidonda vya tumbo inapona kabisa. Tumia cayenne na kitu kingine inaitwa cabbage, juice ya cabbage, ama unakula cabbage bichi na carrot bichi, unachanganya, unaweka blend, unaweka juice, unachukua juicer, unaweka cabbage mbichi, unaweka carrot mbichi, unafinya, unatoa juice. Unaweza ongeza hata waru mbichi, inasaidia. Alafu unaongeza cayenne ndani. Ukikunywa hiyo, mimi nakwambia huwezi kunywa asubuhi, mchana, jioni. Ukunywe juice ya cabbage, carrot na umeongeza waru ndani na umeweka cayenne, ukunywe asubuhi, mchana, jioni kwa muda wa wiki moja ama mbili, vidonda vya tumbo vikose kupona. Mimi nakwambia kama umerekebisha kile tulisema, unapona. Nitoke hapo H. pylori. Kama kuna vidonda vya tumbo ukishughulikia hiyo, vidonda vya tumbo vinapona, hyperacidity inapona ukishughulikia hizo nimesema hizo za kwanza, alafu ukuja sasa uponye H. pylori. H. pylori unatumia nini? Kitunguu saumu. Maana H. pylori ni bakteria, bakteria zinahitaji, asante ubarikiwe. Ni bakteria, angalia. H. pylori ni bakteria, bakteria zinahitaji antibiotic. Antibiotic ya kwanza number one ni kitu ambacho kinaitwa kitunguu saumu. Number 2 ni kitu kinaitwa turmeric. Turmeric inakaa tangawizi lakini ni ya yellow yellow. Mnaijua? Hiyo nakwambia hiyo turmeric hata ukiwa kwa kidonda hivi pa inaponya. Nakwambia hiyo turmeric, unaona mtu ambaye ako na shida ya candidiasis, hiyo ni dawa ya kutosha kwa ajili ya kumponya. Maana inaua hizo bakteria na fungi inaua. Kwa hiyo nakwambia, unaona Unaona hiyo tumeita.